Namna hii jamani.
Nabona ibiganza, murakoze cyane, murakoze cyane.
Asante sana. Asante, asante sana. Lakini kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya tatu kusimama kwenye hii madhabahu.
Ndashima Imana impaye umwanya ku nshuro ya gatatu ndi hano.
Haleluya. Ya, kwa hiyo nahesabu hapa ni kama nyumbani, siwezi kuongea na maneno mengi.
Ntabwo ndi buvuge amagambo menshi.
Hii heshima mmenipa na Mungu tukufu.
Icyubahiro mwamuhaye ni icy'Uwiteka Umwami Imana.
Lakini nikushukuru pekee Bishop, asante sana baba yangu kwa sababu
Ndashimira cyane Bishop Data,
asante na mama pia, Bwana awabariki sana.
ndashimira Mama Bishop cyane,
Nawashukuru watu wote
nshimiye abantu bose
mliokuwepo hapa katika nyumba ya Mungu.
mwebwe muri hano mu nzu y'Imana.
Mimi nikisema ni nyumbani ni nyumbani, hata ukiniambia saa 6 usiku takuja tu.
Njye naravuze ngo hano ni mu rugo, niyo mwampamagara nijoro nzaza.
Nilisema nikiwa Rwanda hapa ni nyumbani, nitakuja tu.
Naravuze ngo nimba ndi mu Rwanda hano ni mu rugo nzaza.
Kwa hiyo nimekuja tu.
Kubw'ibyo rero naje.
Nilipoona simu yako niliogopa kidogo.
Igihe nabonaga telefone natinyemo gakeya.
Hai, nilisema sasa niseme ndio hapana.
Nibajije ngo ese nemere cyangwa se mpakane,
Lakini huwezi kuvuka ule mto.
ariko ntabwo ushobora kwambuka uru ruzi.
Nikasema ndio nakuja.
Ndavuga ngo ndaza, ndemera.
Nakushukuru sana babangu kwa sababu umenionyesha kunipenda.
Ndabashimira kuko mwanyeretse ko munkunda.
Sina cha kusema.
Ntacyo mfite cyo kuvuga,
Nashindwa kwa sababu mnanipenda.
biransinze kuko murankunda.
Amen.
Amen.
Jambo la pili nakushukuru Bishop Isaiah kwa sababu naye pia amekuwa rafiki yangu sana.
Ndashima Bishop Isaiah kuko nawe ni inshuti yanjye,
Ananifahamu miaka mingi sana.
imyaka myinshi turi kumwe.
Aliponipigia simu Bishop
Igihe Bishop yampamagaraga
akaniambia nimeongea na Isaiah, nikashindwa nitakwepea wapi na Isaiah.
akambwira ngo navuganye na Isaiah, bikananira ukuntu ndi bubigenze.
Nikajua kweli Yesu umeniweza.
Nkavuga ngo Yesu hano wanshoboye, nkavuga ngo yego.
Nikasema ndio. Nakushukuru sana mchungaji kwa sababu ulisema nenda, mimi nimesema.
Ndagushimiye cyane mushumba kubwo kuvuga ngo genda,
Tena ukaniambia ni rafiki yako, nikashindwa.
kandi warambwiye ngo Bishop ni inshuti yawe, birantsinda.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha cyane.
Awabariki tena. Lakini niwakaribishe kwenye mkutano, kwenye crusade kule Nyamata.
Mbahe ikaze kuri konseri itegurirwa i Nyamata.
Tutaanza Ijumaa,
Tuzatangira kuwa gatanu, kuwa gatandatu no ku cyumweru.
Jumamosi na Jumapili. Mimi nikiona hizi sura zote, japokuwa Nyarwanda wote mnafanana, lakini nitawatambua kwa alama.
Njye nimbona aya masura yose kuko Abanyarwanda mwese murasa,
Mimi nitawajua tu nani kaja na nani hakuja.
kandi nzabamenya n'utaje.
Roho Mtakatifu mwaminifu ataniambia huyu alikuwepo lakini hapa hayuko.
Umwuka Wera azambwira ngo uyu ngo hariya yari ahari ariko hano ntabwo ahari.
Unajua mtu akikaa hivi anawaona wote mna sura moja, kwa hiyo mtu anashindwa.
Murazi iyo umuntu ari hano abantu bose arabareba,
Lakini Roho Mtakatifu aliyewaumba ni mwaminifu, ataniambia huyu alikuwepo.
kandi Umwuka Wera ni uwo kwizerwa, azambwira ngo uyu yari ahari.
Nitafurahi sana, ninawakaribisha kabisa kama marafiki zangu.
Mbahaye ikaze kandi ndabanezererewe.
Mkifika kule mtanitia moyo.
Nimuhagera muzantera imbaraga.
Lakini pia nadhani kuna jambo mtajifunza pia kutoka kwa Bwana.
Kandi hari ikintu nigiye hano mu Rwanda.
Protocol wako wana vipeperushi na kila kitu.
Aba protokole hari ukuntu bajya bakira abantu mu buryo budasanzwe.
Siku moja nilisema nabii yoyote akiingia kwenye mji kuna jambo jipya Bwana anakwenda kufanyia huo mji.
Njye naribwiye rero ngo buri gihe uko ndi hano nzajya ngerageza gukurikirana iyo ngero.
Kwa hiyo kwenye ule mkutano Bwana kuna jambo jipya atafanya kwa ajili ya Wanyarwanda.
Hari ikintu nzajya nkora ku bw'Abanyarwanda.
Hivyo ndivyo ninavyoamini.
Ico nico nshatse gusobanura.
Asante sana.
Murakoze cyane.
Jamani, mateso haya mpaka lini? Ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa, urithi wetu wenyewe tumekuwa ombaomba, tumeishi kwa mashaka kama watoto wa kambo, haki zetu za msingi nazo tumenyang'anya. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu, kumbe ibilisi umekamata baraka zetu. Sasa tunasema tumeshatambua Inuka, shika mkono wako namna hii. Naomba ufanye vita pamoja na mimi.
Zamura ibiganza.
Ufanye vita pamoja na mimi. Naomba nisaidie kitambaa chako tafadhali. Asante sana. Ukishika kitambaa chako hivi, kila kitu, Bishop amefundisha kitu kizuri kwamba kila unachoona, kile ulichokula ndio unachoweza kutapika. Lile neno ulilolipokea ndivyo utakavyokuwa. Mambo yote yanawezekana kutoka kwenye neno la Mungu, si ndio? Ukisema achia, feel kwenye ulimwengu wa roho kwamba anaachia. Mahali gani alishika, anaachia. Alishika watoto wangu, ataachia. Alishika ndoa yangu, ataachia. Alishika familia, lazima aachie. Kwa hiyo feel kwenye ulimwengu wa roho kwamba anaachia ukweli. Hatuwezi kusimama hapa madhabahuni masaa yote alafu vitu vyetu vikabaki kwenye umiliki wa mapepo. Hiyo haiwezekani. Kama tulipoteza muda wa kukaa madhabahuni masaa 5 6, lazima Mungu afanye kwa ukubwa, lazima Mungu afanye sawasawa na sadaka ya muda tuliotoa. Weka namna hii mikono yako. Haleluya.
Haleluya.
Achia watoto wetu. Achia. Usifanye hivi, achia. Na unajua Biblia inasema tangu zamani za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakaouteka. Vile ukisema polepole ndio ulichokula. Twende. Sasa tunasema tumeshatambua vita tutapigana, tujue haki zetu. Sasa tunasema tumeshatambua vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende, lazima uachie. Tumechoka. Come on. Achia, achia watoto wetu. Achia. Wewe twende tena. Achia. Achia familia zetu. Achia. Achia maisha yetu. Achia. Tena. Tena. Achia. Bado. Tena. Tatu. Nne. Tena. Twende. Wapi wewe? Twende. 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 Wapi vigelegele, gele, gele, gele. Twende, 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 twende. 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Hallelujah. Wacha mimi sikia. Natamani usikie hivi kwamba Mungu yuko hapa hivi. Hivi. So Mungu yuko hapa hivi. Wacha nikwambie. Ukitazama madhabahuni unaona hivi, ona Mungu. Ukiona hii, ona Mungu. Ukiona hii, ona Mungu. Ukiona chochote hapa, ona ni nani? Ni Mungu. Hey, hallelujah. Hallelujah. Tukifanya ibada, tunaalika jeshi la mbinguni. Sisi tukiimba, mbingu zinaitika. Tukicheza, zinacheza na sisi. Tukiimba, malaika wanaimba na sisi. Asikia. Ukitaka kuimba, na hiyo waimbaji mnisikilize. Kila ukitaka kuimba, mwambie Bwana, lete malaika waimbe na sisi. Lete malaika waimbe na sisi. Nakwambia hapa wapo. Hapa wapo. Ukimwona mke wako yuko hapa, kama yuko hapa, hapa ona Mungu, sio mke wako. Ukiona hapa ona kwa Rose, ona Mungu, sio mimi. Haleluya. Weka tena, ukisema achia, weka ile achia ya nguvu. Na kwa nini kushinde mimi mwanamke? Ile tu ndio achia. Alafu unafili yuko hapa. Yuko hapa. Achia watoto wetu. Achia. Lazima ataachia. Biblia inasema kila mwendaye Mungu lazima amini kwamba yupo. Sasa tumekuvumilia kwa muda mrefu, umetufanya adui sisi na baba yetu, tumekuwa wajinga sijue haki zetu. Saa imefika, lazima utoke kwetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita Achia. Well, there we go. Achia. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Bado umechoka? Hallelujah. Sasa hivi. Na kuna msichana na miaka 25. Yeye amekaa hivi. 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 Mungu anataka wewe ndio ufanye, maana ni kijana. Kuna vijana, mimi ni mama. Lakini kaambia aruke, anasema I make my makeup, siwezi kuruka. Na hapa jasho litanitoka, siwezi kuruka. Lakini Daudi alijifunga mshipi, sanduku la Bwana lilipotoka kwa Wafilisti, hakuangalia joho lake, hakuangalia vazi lake, alithamini kwamba utukufu wa Bwana umerudi nyumbani. Sanduku la Bwana limerudi kutoka kwa Wafilisti. Hiyo aliimba kwa sababu hiyo tu. Aliruka akacheza kwa sababu hiyo. Nakwambia hivi, kumjua Yesu hata hivi kidogo ni sawa na sanduku la Bwana liko mpakani, limerudi nyumbani. Furahia tu kwa sababu umemjua Yesu. Hata kama hauna gari, hata kama hauna nyumba, hata kama hauna chochote, furahia tu kwamba nimemjua nani? Yesu. Mimi umenipa neno zuri sana sana. Kumbe majaribu ya kufanana na Yesu sio ile na nguo nzuri. Bwana umenitendea maajabu, nguo nzuri. Bwana umenifanyia maajabu, nyumba nzuri, gari nzuri. Ukiona mazuri tu, ukiona umevaa unapendeza. Mimi nilizaliwa sina makovu, lakini kwa ajili ya Yesu nilikuwa na makovu. Nikahuzunika, nikalia. Baba yangu Mungu akubariki. Leo umenifanya nifute machozi yangu, na badala ya jambo hili kuwa huzuni limefanyika baraka. Wewe twende, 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 achia, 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 achia,
Kwa jina la Yesu.
Bishop, naona hii mikono yangu, nilizaliwa mzuri. Nakwambia nililia, nikijiangalia hivi naona hasira. Kapiga simu daktari juzi, nataka kuja kufanya surgery, nimechoka kwa hivi. Akaniambia okay, wacha nipange muda, nitakuita Nairobi. Nikasema sawa, neno lako. Kumbe Mungu alikuwa ananishape niwe anavyotaka yeye. Maana kila kiburi cha uzuri ndo kilinifanya saa ingine hata kufanya hivi mkono sitaki, maana mikono yangu mizuri sana. Nikipaka nini kucha zinakaa saizi, hata nikifanya hivi haikai. Kwa hiyo nikiangalia hivi namtamani Yesu kuliko kitu chochote. Namtamani. Nawaambia ukweli, umenifundisha jambo, na hili badala kuhuzunika moyo umenipa ujasiri, na hili nitalisema kama ushuhuda. Kumbe kufanana na Yesu ni kupita katika kila alichopita. Isaya alikuwa na tafsiri akaniambia kufanana na Yesu, Bishop anasema sio vile, ni kupita kwenye yale aliyopita. Kama alipita kwenye machungu utapita, kama alipita kwenye maumivu utapita, ikikugharimu mauti utapita. Lakini huko ndiko kufanana na nani? Sio yule Yesu kwenye video. Yule kwenye video anasema na makeup mwanzo mwisho. Sawa sawa. Kwa hiyo nimefurahi sana, umenitia moyo mimi. Hata kama uliniambia mwanangu njoo uimbe, kumbe ulikuwa unakuja kuniganga moyo. Kuna mahali nilikuwa napita sahihi, moyo wangu ulinama. Sikuwa hivi Mungu, kwa nini? Naugua. Hata nikiendesha gari yangu nzuri, lakini sikuwa hivi. Lakini leo kumbe mimi nafanana na Yesu. Kwa haya niliyopitia nimefanana na Yesu. Hai, siogopi tena. Sioni aibu tena. Maana mimi naweza nikamwambia mtu, hata yeye anayo mikononi, yuko mbinguni lakini anazo alama. Haleluya. Amina.
Amina, amina, usifiwe Jehova.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao Hivi wao hivi. Ametamalaki huku. Ni Mungu. Sikia, ni nani? Ni Mungu. Wacha nikusaidie. Ni Mungu. Sio bishopu wako, ni Mungu. Tuelewane. Ametamalaki huku. Huku, huku, huku. Hai, safi. Ametamalaki huku. Huku, huku, huku. Ametamalaki Yesu. Huku, huku, huku. Amejivika uweza na mamlaka. Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndio, Jehova Shammah.
Na unamtaja Jehova hivi kama nataja mpenzi wako. Ndio, Jehova, babe. Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndio, Jehova Shammah.
Waambie wachawi na uchawi wao.
Hapa hupate kitu.
Litajeni jina la Jehova.
Ndio, Jehova Shammah.
Mwambie shetani na jeshi lake.
Hapa hupate kitu.
Hapa Ngoja. Hapa kuna watu kabisa. Yaani kuna watu. Yaani, kumbe mimi naomba nifanyike mmoja kati ya yale umesema, wapite kwenye moto kidogo. Alafu hii proud inashuka. Tamtafuta Mungu kwa meno na utamfurahia Mungu. Litajeni jina la Jehova.
Hey! Jehova Shammah.
Mwambie shetani na jeshi lake.
Hapa hupate kitu.
Hapa Litajeni jina la Mungu yeye.
Jehova Shammah.
Mwambie shetani na jeshi lake.
Hapa hupate kitu.
Hapa Na nikakwambia uzime. Haleluya. Naomba wale wanaume. Wanaume. Wadada kaeni vile. Simama. Wanaume. Wanaume. Wanaume simama.
Uifundishe, fundishe, sikizeni, sikizeni. Sikia, natamani na wewe uimbe, kwa sababu leo tumeambiwa kwamba kiburi ndio kinafanya tufanane na Yesu. Mimi nakwambia utafanana na superstar wa Ulaya, lakini hautafanana na Yesu. Sawa?
Yake hiyo. Wewe ndo tuonane hapa. Sawa sawa. Weka mikono yako kama mume mwanaume. Tukisema Jesus haya, haya. Jesus haya. Nena na binti. Jesus haya. Haya. Oh. Jesus haya. Sasa tujifunze kabla ya kufanya kile nataka ufanye. Tujifunze kuitikia.